Wenu, kuna changamoto tele ambazo zinatukabili ndani ya jimbo letu, likiwamo afya, ikiwamo elimu, pia maji safi. Hizi ni changamoto ambazo zinatukabili sisi wanawake. Takriban katika jimbo letu hili la Mtambile, leo hospitali zipo lakini ni ndogo ndogo, ukienda mkoani pale changamoto kibao. Kwa hiyo mtakaponichagua nikawa mgombea wenu, nitasimama kama mwanamke mwenzenu kuwatetea changamoto hizi. Naomba mnipe kura zenu nikateteeni katika baraza. Nipe kura zenu. Wanawake, kura zenu. Nipeni kura zenu niwatetee kama wanawake. Nipeni kura zenu vijana niwateteeni. Nasema tunaweza na tunaendelea.
Katika halmashauri zetu, basi ninaamini 2026 nchi itaneemeka. Siku ya kwanza ya kuzindua kampeni zetu katika wilaya ya Mkoani, jimbo la Mtambile. Waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, hapa leo tupo Mtadoda. Mtadoda, eh? Tupo Mtadoda, eh? Hii iwe ni kumbukumbu kwenu, kwa viongozi wetu, lakini iwe ni kumbukumbu kwa wale ambao kwa hawakufika hapa, ili kuona kwamba watu wetu watakapofika huko kunadi sera zetu, ilani yetu, wanafahamika.
Sababu katiba niruhusu mgombea wote mwenye kitambulisho cha Zanzibari na kitambulisho cha kupiga kura, huyo ni mpiga kura halali. Kwa hiyo hivyo vitu ninavyo na nimeamua kuingia katika mchakato huu kirasmi na kuamua kuwa mgombea wa uwakilishi katika jimbo langu la Mtambile ili kutetea watu wangu. Kwanza naomba waniamini kwamba mimi nimegombania kwa nia yangu moja kujitoa ili kuwatetea wao yale ambayo yanawakwaza katika maeneo yetu. Vipaumbele vyangu ambavyo nimeviweka vya juu zaidi, kwanza ni kushirikiana na serikali kukamilisha ujenzi wa hiyo hospitali ambayo ni changamoto kwa wanawake wajawazito, lakini pia kushirikiana na wagombea wenzangu wakiwamo wawakilishi wa bunge ili kuwapatia usafiri angalau wa bajaji pale mgonjwa atakapoumwa apelekwe angalau bandarini kwa ajili ya kwenda mkoani.
Jina lako kikamilifu, usisahau umri wako, mahali ulipozaliwa.
Jina langu kamilifu. Jina langu naitwa Asha Siasa Ame, na umri wa miaka 38. Nimejiunga toka kujiunga sasa hivi nina mwaka wa 12. Yaani huu ni uchaguzi wa pili unaokuja, mie nimo nikishiriki kama ni mjumbe wa tawi, nikishiriki kama mjumbe wa mkutano mkuu wilaya, nikishiriki kama katibu mshika fedha katika kisiwa chetu cha Kisiwa Panza, kwa sababu changamoto tunazo sie pia. Nasimama na nikasema changamoto yetu tulionayo kama sasa hivi tuna changamoto moja kubwa pale Kisiwa Panza, wajawazito, hospitali ya kujifungulia pale sisi hatuna. Kwa hiyo inabidi mpaka tuvuke twende mkoani. Inawezekana kutoka kule Kisiwa Panza, Panza wenyewe kule mpaka bandarini hatuna usafiri ule wa kutuchukua kule ukatuleta mpaka bandarini. Mwanamke ana mimba, ujauzito wa muuma, inabidi achukuliwe kwa njia ya kitanda mpaka pale bandarini, na ukifika bandarini pengine mwanamke ajifungua mbele za watu. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zipo na tushazifikisha katika jamii. Kama mwanamke mimi nishasimama na nishatetea hii kwamba serikali itutizame kwa jicho la huruma ili tupate tujengewe hospitali pale na sisi tujifungue. Nilizokuwa nikizipenda, nilikuwa nashiriki kwenye midahalo kule, nilikuwa napenda kushiriki kwenye michezo mbalimbali, nilikuwa napenda kushiriki hata kwenye ngonjera, kwenda katika mafunzo mbalimbali kushiriki na mie kama watu wengine.
ambayo nilikuwa napata uzoefu angalau wa kujifunza kuzungumza, kwa sababu ndo kama hivyo, sio wengine ni wageni ilikuwa. Lakini kila ninapokwenda mule naona wenzangu wanavyochakarika, jinsi tunavyoletewa ajenda na kuzitatua, nikaanza kutamani na mie ipo siku nataka niwe mzoefu angalau nijishirikishe nionekane katika mambo kama haya. Nilikuwa ni mwanachama wa CCM na niliwahi kugombea mnamo mwaka 2010 mpaka 15, nilikuwa ndio 2002 kama hivyo, kama sikosei. Niliwahi kugombea katika mjumbe wa mkutano mkuu wilaya, mjumbe mkutano mkuu wadi, mjumbe wa mkutano mkuu tawi. Ndio nafasi ambazo niliwahi kugombea, na nilikuwa wakati huo nipo katika kijiji cha Mgogoni Wawi, na tawi langu nililoshiriki lilikuwa ni tawi la CCM lililopo Mgogoni Wawi.